Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Katika msimu huu wa kliniki ya uponyaji, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga katika usiku wa tarehe 4 kuelekea tarehe 5 alifundisha somo la imani, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Sema, e Bwana Yesu, gusa maisha yangu.
Say, Lord Jesus, touch my life.
Listen, my beloved sister
Sikiliza dada zangu wapendwa
and my fellow brothers,
na kaka zangu wapendwa,
I want to talk to you.
nataka niongee na nyinyi.
Imani
Faith
ndiyo kila kitu kwenye maisha yako.
is everything in your life.
Amen.
Amen.
Imani ndiyo kila kitu kwenye nini?
Faith is everything in your life.
Yes, mommy. Imani ndiyo kila kitu kwenye nini?
Faith is everything in your life.
Nguvu za Mungu zinaweza zikawa na mtumishi, uwezo ukawa pamoja naye, lakini kama hutaki kupona utaondoka bila kupona.
The power of God may be through servants. The might might be with them. But if you don't want to be healed, you go away without being healed.
Huu mkono unaouona ni mkono wa mwanadamu kama wewe, lakini kuna mkono wa Yesu Kristo ulioko ndani ya mkono huu wa mwanadamu,
The hand that you see is the hand of a human, just like you. But there is the hand of Jesus Christ that is within this hand of the man.
ambao huo ndo unaenda kukugusa usiku wa leo.
That is the one that is going to touch you this night.
Kwa nikikugusa, usione umeguswa na mtu.
So when I touch you, don't see like you're touched by someone.
No.
No.
Kwa macho ya damu na nyama
By the physical eyes, it is a man.
ni mtu, lakini kwa macho ya rohoni ni Yesu Kristo anagusa maisha yako.
But the spiritual eyes, it's Jesus Christ touching your life.
Na once umeguswa tu,
And once you are touched, you feel a different reaction in your body.
utasikia reaction ya tofauti kwenye mwili wako. Wala usiogope chochote kilichoko kwenye mwili wako usiku wa leo, usikiruhusu ulale nacho.
Do not stop it. Anything that is in your body in this night, do not allow it to sleep with it.
Lazima uruhusu kitoke.
You must allow it to come out.
Umenisikia?
Do you hear me?
Eh? Yaani chochote ambacho unasikia kwenye mwili wako na hakijawekwa na Mungu, usikubali kuondoka nacho
Anything that you feel in your body and it's not placed by God, do not accept to go away with it.
kabisa. No matter what.
No matter what.
Wala usikubali.
Do not accept.
Naambia mama, huwezi hata kugeuza shingo, unakaa hivi.
I'm told you cannot turn your neck and you're seated there.
Usikubali Yesu afufuke
Do not accept Jesus resurrect
eti bado umekaa hivi shingo.
and you're still your neck is still hardened.
Hapana.
No.
Lazima kuna kitu kifanyike.
There is something that must be done.
Lazima kuna nini? Kuna kitu kifanyike.
There is something that must be done.
Ukisoma Injili ya Mathayo, Biblia inasema Yesu akamuona alipokwenda sehemu moja, wakamletea mtu mmoja mwenye ukoma.
When you read the Gospel of Matthew, the Bible says, Jesus saw him when he went somewhere, and they brought someone that had leprosy.
Alafu yule mtu akamsihi Yesu.
And that person pleaded to Jesus and said, Jesus, if possible, cleanse me.
Yaani anamwambia Yesu, Yesu, ukiweza nitakase. Yesu akamwambia hapana, sio issue ya kuweza, ila wewe ukitaka waweza takasika.
And he said, no, it's not a matter of being able, but if you want, you can be cleansed.
Umeona? That was Jesus.
Huyu alikuwa Yesu.
Yesu mwenyewe anamwambia yule mwenye ukoma.
Jesus himself tells the one with the leper.
Yule mwenye ukoma anaenda akamwangukia Yesu kwenye miguu yake akamsujudia.
And he went to fall upon Jesus on the feet and bowed to him.
Alafu Yesu anamwambia, Bwana, ukiweza waweza nitakasa.
And Jesus tells him, if you can, you can cleanse me.
Yesu akamwambia,
And Jesus said, no,
swala la uponyaji sio mimi, ila wewe ukitaka waweza takasika.
the matter of healing is not me, but you, if you want to, you can be cleansed.
Means swala la kupona alimtegemea Yesu.
The matter of being healed, it doesn't depend on Jesus.
Swala la uponyaji linakutegemea wewe.
The matter of healing, it depends on you.
Mwambie jirani yako, mwambie swala la uponyaji linakutegemea wewe.
Tell your neighbor, the matter of healing, it depends on you.
Sio swala la Yesu.
It's not the matter of Jesus.
Mitume, apostles, wakina Paulo na Barnaba walipokuwa wameenda
The apostles, Paul, Barnabas, when they went
kwenye mji,
into the city
wakakutana na mtu mmoja ambaye ni kiwete tangu kuzaliwa
and they met someone that was crippled since birth
kule Listra.
in Lystra.
Biblia inasema alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa.
The Bible says he was crippled since birth.
Kuna tofauti ya kilema na kiwete.
There's a difference between a lame and a crippled one.
Kiwete ni mtu amezaliwa tumiguu tudogo hivi, ni kiwete tangu kuzaliwa.
A crippled one is one that is born, and the feet are very small. And they were lame since birth.
Na walikuwa wametoka kwenye mji ambapo walifanya miujiza mingi na ajabu nyingi.
And they came out of the city where they performed a lot of miracles and a lot of wonders.
Lakini ule mji walipoona mambo mengi yameharibika ya kichawi na nguvu za giza, wakawafukuza mitume.
But in that city, when they saw a lot of things destroyed of witchcraft and power of darkness, and they chased the apostles.
Mitume wakaenda Listra,
The apostles went to Lystra, and they left it.
wakaacha. Sio leo unayosikia hii habari leo kwamba unasikia prophet anapigwa vita kwenye taifa lake.
Not today that you hear this news, that the prophet is attacked in his nation.
Hakuna mtumishi wa Mungu yeyote anayemtumikia Mungu katika roho na kweli na anayetembea na nguvu za Mungu ambayo taifa lake litamkubali.
There is no servant of God that serves God in the truth and spirit, that moves with the power of God, that his nation will accept him.
Hata Yesu mwenyewe
Even Jesus himself,
sehemu aliyozaliwa na kulelewa Nazareti hawakumkubali.
in the place where he was born and brought up in Nazareth, they didn't accept him.
Akaenda Kapernaumu akafanya miujiza mikubwa sana mpaka ule mji ukaitwa mji wa Yesu, the city of Jesus.
And he went to Capernaum, and he performed great miracles. And in the city was called the city of Jesus.
Mitume wamefanya miujiza
And the apostles performed miracles, and they chased them.
wakawafukuza, wakaenda Listra.
They went to Lystra.
Kuenda kwenye mji wanakutana na kiwete tangu kuzaliwa, kiwete tangu kuzaliwa.
To go into the city, they met a lame one since birth. He was lame since birth.
Paulo, maandiko anasema akamkazia macho, akaona ana imani ya kuponywa.
Paul, the scripture says, and he steadfasted him, and he saw that he had the faith to be healed.
Kumbe imani inaweza ikaonekana.
Faith can be seen.
Amen.
Kumbe
Matendo ya Mitume sura ya 14 kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye.
ndio tangu kuzaliwa, tangu tumboni kwa mamaye, sio kuzaliwa. Kuna tofauti ya tangu kuzaliwa na tangu tumboni.
Since in his mother's womb. There's a difference since birth and since in his mother's womb.
Manake hata madaktari walipokuwa wakienda kwenye ultrasound wanaangalia ile mimba, waliona yule mtoto, ile mimba, yule mtoto aliyoko tumboni, waliona ulemavu.
Even the doctors, when they went into the ultrasound, they looked at the pregnancy, they saw that child, they saw the crippleness.
Leo ukienda hospitali wanaweza kukwambia huyu mtoto ana shida, kwa hiyo uamue tumtoe, tukusafishe, au tazaa mtoto wa hivyo.
Today when you go to the hospital, they may tell you this child is no problem. Just take him out and cleanse him. And then you bear a child like this.
Lakini tukimpima tunaona huyu mtoto tumboni, tangu yuko tumboni ni mlemavu.
But when we test them, we see this child in the womb. He was lame.
Kwa hiyo wanakuuliza
And so they ask you, should we just abort it or you just go on with it?
tutoe tu hii mimba au utapambana naye? Kwa medical report ya yule mama ilikuwa tangu tumboni madaktari wanamuona amebeba mimba ya kiwete.
So medically, the medical report of that woman, it was since in the womb, the doctors saw that she conceived of a lame child.
Mimi nakuombea tumbo lako halitabeba mlemavu.
I says it, your womb won't carry a lame or crippled.
Narudia tena, kama ni mwanamke ushazaa au hujazaa, unatamani kupata watoto, Mungu hataruhusu tumbo lako au tumbo la watoto wako au tumbo la uzao wako libebe kiwete kwenye tumbo lake.
I pray for a woman that has given birth or not given birth, and you desire to get children. God won't allow your womb or the womb of your children or the womb of your offspring to carry a lame in their wombs.
Kwa hiyo yule kiwete akazaliwa.
So that lame was born.
Baada ya kuzaliwa, mitume wakaenda
After being born, and the apostles went,
wanakutana na kiwete tangu tumboni.
and they met a lame one since in the womb.
Unajua hili ni tatizo kubwa.
You know, this is a great problem.
Na huyu mtu alikuwa ni kiwete tangu tumboni
And this person was lame since in the womb
na ameshakuwa kwenye mateso makubwa.
and has been in great affliction.
Lakini Biblia inasema Paulo alipomtazama akaona nini?
But the Bible says, Paul, when he beheld him,
Biblia inasema mtu huyo alimsikia Paulo.
Alimsikia. Kumbe ni kiwete lakini alikuwa na uwezo wa kusikia.
he was lame, but he would hear.
Sasa tangu siku ya kwanza, tangu jana, juzi Ijumaa, tunahubiri, tunaomba.
Since the first day, since yesterday and Friday, we were preaching, we were praying.
Umeshasikia mafundisho mengi, umeshasikia shuhuda.
You've had a lot of teachings. You've had testimonies.
Skrini hizi umeshawekewa shuhuda nyingi.
These screens have got a lot of testimonies.
Umeona watu wanainuka kwenye magodoro, umeona watu kila aina ya shuhuda kwa habari ya prophecy, umeona nabii nyingi, umeona kila kitu.
You've seen people raising from mattresses. You saw every type of testimonies about the prophecy. You saw a lot of prophecies. You saw everything.
Kila saa tulikuwa tunawekea screen hizo video.
Every time the screen was on, it's not that we're giving you those videos to please yourself.
Sio kwamba tulikuwa tunakuwekea ujiliwaze, tulikuwa tunakuwekea ili kujenga imani yako na usikie namna atendavyo Mungu kupitia mtumishi wake.
We were giving you this to build your faith and to hear how God does it through his servant.
Ukishasikia imani yako iweze kukusaidia.
When you hear, your faith should rise and to help you.
Alikuwa amesikia
And he heard
habari za nani?
Alipokuwa akinena, ambaye alimkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa,
Akinena, alimkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa.
Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa.
Akasimama upesi akaenda.
Akasimama upesi akaenda.
Amen.
Umeona? Kwa kumbe nikiangalia hivi najua kuna watu hata umuombee, hata nikupake jasho hivi, hata nikuvalishe nguo zangu,
When I look like this, I know there are people, even if you pray for them, even if you apply the sweat on them, even if I put on my clothes on you, you won't be healed.
hautapona. Na hadi programu inaweza ikaenda ikaisha, lakini usipate chochote.
Even the program may go on and finish, but you don't get anything.
Ndio maana kuna wengine hapa naweza nikawa napita, naanza natembea hivi, naombea huyu huyu namluka, naombea yule huyu namluka, naombea huyu huyu namluka, naombea huyu huyu namluka, kwa sababu kila ninapopita ninaona kuna mtu ana imani, naanza naye.
That's why the others here, I may pass. I'm moving like this. I pray for this one and jump. I pray for this one and jump this one. I pray for this one and jump this one. I pray for this one and leave this one. Because everywhere I pass, I see there's someone that has faith, and I start with them.
Napita tena naona huyu mwingine naweka, naona huyu mwingine naweka, naona huyu mwingine naweka.
I pass again, and I see the other one and I lay hands on. I see the other one lay hands. I see the other one lay hands.
Why?
Why?
Kilichosababisha Paulo amtambue yule ndugu aliyekuwa kiwete tangu tumboni kwamba ana imani ni Roho Mtakatifu.
What caused Paul to recognize that one, that brother that was lame since his mother's womb was the Holy Spirit.
Holy Spirit,
The Holy Spirit
he can guide me and lead me
anaweza kuniongoza, anaweza kuniongoza
to know your faith from your heart, not from your physical,
kujua imani yako kutoka moyoni mwako, na sio kuhusu mwonekano wako, kutoka moyoni mwako.
from your heart. Open your heart.
Fungua moyo wako.
Tell your neighbor, open your heart.
Mwambie jirani yako, fungua moyo wako.
Tell your neighbor, open your heart.
Mwambie jirani yako, fungua moyo wako.
Wangapi sasa uko tayari nione, uko tayari kuinua imani yako?
How many are ready to lift up your faith?
Uko tayari kuinua imani yako?
Are you ready to lift up your faith?
Na unaamini unapona?
Mtazamaji, kama ulivyotazama na kusikia somo hili zuri la imani, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga alipata wasaa wa kuombea wagonjwa mbalimbali waliojitokeza kwenye msimu huu wa kliniki ya uponyaji. Na haya ni baadhi ya matendo ya miujiza yaliyotokea baada ya nguvu ya Mungu kutembea na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wakati wa maombezi.
Inua mikono yako tu ukiwa umekaa hapo.
Lift up your hands while you're sitting there.
Sema, Roho Mtakatifu, niguse, nifungue kwa damu ya Yesu, nifungue, niguse kwa damu ya Yesu.
Say, Holy Spirit, touch me, deliver me. By the blood of Jesus, deliver me, touch me. By the blood of Jesus, Holy Spirit, touch me, deliver me.
Roho Mtakatifu, niguse, nifungue kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Say, oh Lord Jesus, touch me on your mercy in the name of Jesus. Okay, continue pray. Continue pray.
Dear viewers all over the world, as you can see on your screen right now, the man of God, Prophet ss. Rolinga, is starting deliverance of those who have registered themselves on the prayer line. As you can see on your screen right now, this is the power of God that continues to work with the man of God. God is going to heal someone as we speak, for the power of God is right here in the Church of Omega. As you can see on your screen, people are being healed, people are rising, and people's faith are being lifted up to gather healing. So wherever you are, connect yourself, believing that the power of God that is here is right there where you are, for distance is not a barrier. Mtazamaji wa Haleluya TV, popote pale unapofuatilia matangazo haya ya moja kwa moja, endelea kuinua imani yako. Mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anapoweka mikono juu ya wale ambao wamejiandikisha kwenye mstari huu wa maombi, kama unavyoona kwenye runinga yako saa hii, watu wanapokea, watu wanaendelea kufunguliwa. Popote pale ulipo, jiungamanishe katika imani, kwa kuwa umbali si kikwazo. Mungu yuko hapa, Roho Mtakatifu yupo kazini. Endelea kujiungamanisha kwa jina la Yesu Kristo.
Sema, e Bwana Yesu, usinipite.
Do not pass me by.
Unapogusa wengine, usinipite.
As you touch others, do not pass me by.
E Bwana Yesu, niko tayari kuguswa na wewe.
Oh Lord Jesus, I am ready to be touched by you.
E Bwana Yesu, kila roho yoyote isiyotoka kwako ifichuke kwa jina la Yesu.
Oh Lord Jesus, every spirit that doesn't come from you, it should be exposed in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu, fichua kila E Bwana Yesu, niweke huru eneo lolote nilipofungwa kwenye maisha yangu.
Holy Spirit, expose Oh Lord Jesus, set me free in any place where I am bound in my life.
E Bwana Yesu, niweke huru, niweke huru, niweke huru eneo lolote nilipofungwa, nafsi yangu iliyofungwa.
Lord Jesus, set me free, set me free, set me free in any place where I am bound in my soul that is bound.
E Bwana Yesu, niweke huru, niweke huru kila roho yoyote isiyotoka kwako, roho yoyote isiyotoka kwako, ninaifungua mlango, itoke nje, itoke nje, itoke nje.
Lord Jesus, set me free, set me free. Every spirit that is not from you, any spirit that is not from you, I open up door. It should come out. It should come out. It should come out.
Roho yoyote isiyotoka kwako inayokaa ndani yangu.
Any spirit that doesn't come from you, that abides in me.
Anayotembea nao mtumishi wa Mungu, iambie ile nguvu ikiguse leo, ikuguse leo, kila tatizo likuachie, likuachie, likuachie kwa jina la Yesu. Omba ndani yako, anza kuamuru kila hali inayokutesa, ikiwa ni presha, ikiwa ni sukari, iambie itoke nje, itoke nje kwa jina la Yesu. Endelea kuamuru, itoke nje, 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 itoke nje.
Holy Spirit in this place. I can feel His power all over me.
Mpenzi mtazamaji, endelea kujiungamanisha popote pale ulipo. Usikae kimya, endelea kujiungamanisha ukiwa rohoni. Kama unavyoona kwenye runinga yako, watu wanaendelea kupokea uponyaji, watu wanaendelea kufunguliwa, watu wanaendelea kuwekwa huru.
Holy Spirit in this place. I can feel His presence all over me.
Jiungamanishe kwa kuwa umbali si kikwazo.
Endelea.
Holy Spirit in this place. I can feel His power all over me. Holy Spirit in this place. I can feel His presence all over me. Roho Mtakatifu yuko hapa. Ninahisi nguvu zake juu yangu. Roho Mtakatifu yuko hapa. Ninahisi nguvu zake juu yangu. Roho Mtakatifu yuko hapa. Ninahisi nguvu zake juu yangu. Roho Mtakatifu yuko hapa.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Ninahisi nguvu zake juu yangu.
Ninahisi nguvu zake juu yangu.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Hisi nguvu zake juu yangu.
Ninahisi nguvu zake juu yangu.
Holy Spirit in this place. I can feel His power all over me. Holy Spirit in this place. I can feel His power all over. Of your way, of your way, of your way. Tamalaki, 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 tamalaki,
Viewers all over the world, watch your screen right now. The power of God continues to work right here through the hand of the man of God, Prophet ssrolinga. Watch your screen right now, what is happening. This is the power of God that is working through the hands of the man of God. People are being healed. People are being delivered. People are being set free. So wherever you are right now, continue to confess that you're healed. Continue to connect yourself. Continue to believe that the Holy Spirit at work is doing something new. The Holy Spirit at work is delivering you right now. This is the power of God that is right here. The man of God continues to lay his hands upon each and every one that is gathered here. Watch this woman with a basin filled with ice, her feet laid within a blade of ice. God continues to set free his people. He continues to deliver his people. So connect yourself in the mighty name of Jesus Christ. Mtazamaji wa Haleluya TV, popote pale ulipo, endelea kujiungamanisha ukiwa na imani. Umbali si kikwazo. Walio na magonjwa wanapokea uponyaji sahihi. Huu ni wakati wako. Jiungamanishe ukiamini kwamba Roho wa Mungu anayefanya kazi mahali hapa, anafanya kazi hapo hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, healing every
Mpenzi mtazamaji wa Haleluya TV, kama unavyoona kwenye runinga yako saa hii, nguvu ya Mungu iko hapa.
I worship you. I worship.
Nguvu ya Mungu inaendelea kuponya. Nguvu ya Mungu inainua, inatenda kazi.
Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you
Unaona kwenye runinga yako mama huyu ambaye alikuwa amekaa kwenye godoro kwa muda mrefu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Tumshangilie Bwana Yesu kwa sababu anafanya na zaidi ya kufanya.
Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are.
Hallelujah.
Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keep, light in the
Yes. Unajisikiaje baba? Unajisikiaje baada ya kuombewa?
Sikia vizuri.
Ulikuwa huwezi kufanya kitu gani?
Nilikuwa siwezi kutembea
Kwa muda gani?
kwa miaka 5.
Ni kitu gani kimetokea baada ya kuombewa na mtu wa Mungu Nabii ssrolinga?
Na
Ni kitu gani kimetokea?
sasa naenda vizuri.
Unatembea vizuri. Hebu tembea kumpa Yesu Kristo na kumwaibisha shetani. Tembea baba, tembea, tembea, piga makofi kwa Bwana Yesu.
This man could not walk before. He has a certain mattress.
Baba aliyekuwa hawezi kutembea anatembea mwenyewe kwa utukufu wa Yesu Kristo.
And he's walking on his own. For the glory of Jesus Christ, he can walk on his own. So wherever you are right now, continue connecting yourself in faith. The power of God is here. The word of God says, if you believe, signs and wonders shall happen. Look at your screen right now, what is happening.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu alikuwa hawezi kutembea mwenyewe kwa sababu mguu wake ulikuwa lazima uwekwe kwenye barafu.
The power of God.
Bila kukaa kwenye barafu, mama alikuwa anasikia maumivu makali na mguu unawaka moto.
Sasa mama anatembea na anasema alikuwa hawezi kutembea kama anavyotembea sasa hivi. Maumivu yamekwisha na anasikia nguvu kwenye miguu yake. Mama tembea, tayari uponyaji umeingia ndani yako.
Hallelujah.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Hallelujah.
Yes.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Tembea, tembea, tembea tu mama.
Hallelujah.
Yes.
Light in the darkness, my God. There is who you, there is who you, there is who you are, there is who you, there is who you, there is who you, there is who you are, there is who.
Mtazamaji wa Haleluya TV, Mungu bado anatenda, anaendelea kutenda. Kama unavyoona kwenye runinga yako, watu wanasimama, wanatembea, waliokuwa hawawezi wanatembea. Bwana Yesu anaendelea kutenda. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie Roho Mtakatifu kwa makofi. Roho Mtakatifu yuko hapa na anatenda na zaidi ya kutenda.
Mbele zako nani kama wewe Mungu wetu, wagonjwa wanapona mbele zako
Yes.
Hallelujah. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Mungu mtenda muujiza yuko hapa.
Kuna baba huyu naye anatembea. Baba alikuwa hawezi kutembea vizuri, anasema kila hatua zake alikuwa akitembea anasikia maumivu. Sasa baba anatembea. Baba tembea, kimbia kabisa, tayari umepokea uponyaji wako. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Yes.
Hallelujah.
Tembea. Yes.
Hallelujah.
Baba anatembea.
Glory to God.
Mungu wetu, milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu, milima ya yeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu, wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu, wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona mbele zako,
Na kila changamoto inafika mwisho siku hii ya leo.
nani kama wewe
Kila changamoto inafika mwisho. Tazama mama huyu namna ambavyo amepata uponyaji. Mungu bado anatenda, Mungu anafanya, anafungua na kuweka watu wake huru. Tazama kwenye runinga yako sahi, Nabii SS Rolinga akiendelea kumfungua baba huyu. Hii ni nguvu ya Mungu iliyo halisi sahi. Neno la Mungu linasema kwa mkono wa nabii Israel ilitolewa Misri, na hakika watu hawa wanatolewa kwenye Misri yao ya mateso. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Hallelujah.
Mahali hapa dada huyu amekuwa na kansa tangu mwaka jana na kila siku lazima abadilishe pedi 3. Lakini baada ya kumwombea ukasema kwamba aende akajicheki. Ameenda chooni amejicheki na amepata damu imepungua, inatoka kidogo sana.
Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Kuona miujiza mahali hapa, wameloa upako mahali hapa, kuna nguvu za Mungu mahali hapa.
Bado Mungu anaendelea kutenda matendo makuu. Huyu mama hapa bibi alikuwa hawezi kuinama kwa muda mrefu kwa sababu ya tatizo la magoti, lakini baada ya kuombewa na kuwekwa mkono na mtu wa Mungu na ssrolinga, sasa anaweza akainama, hata katika umri wake anaweza akaruka. Hebu bibi tuonyeshe kabisa, hebu inama umwaibishe shetani. Inama bibi, inama. Pigi.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Inuka. Ona kabisa anashuka chini.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Bibi, nimekuona unaruka. Hebu ruka kabisa umwaibishe shetani. Ruka, ruka, ruka. Huyo hapo anaruka. Mpigie Yesu Kristo makofi. Mama amepona kabisa na mateso hayatainuka mara ya pili.
Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani